Uliojaa ushindani katika sekta ya teknolojia, palikuwa na mhandisi mchanga aliyejikuta akikabiliana na changamoto kubwa katika kazi yake. Kazi zilikuwa ngumu na mashinikizo ya wakubwa wenzake yalikuwa makubwa. Alikuwa amekata tamaa na kuanza kujiuliza kama angeweza kufanikiwa. Lakini alikutana na mshauri mzoefu ambaye alimwambia, usikate tamaa rafiki, kila programu inayoshindwa ni fursa mpya ya kujifunza. Kumbuka, wanasayansi wa kweli hufanya majaribio mengi kufikia majibu sahihi. Mhandisi huyo mchanga aliamua kufuata ushauri huo. Aliendelea kujaribu na kufanya majaribio, akijifunza kutokana na makosa yake. Alipata suluhisho la changamoto zake na kutoa programu bora kuliko wenzake wote. Kazi yake ilipata umaarufu na kuwa msingi wa mafanikio yake. Hadithi hii inatuonyesha kuwa katika kazi zetu, kutokukata tamaa na kujifunza kutokana na makosa ni njia ya kufikia mafanikio makubwa. Tufollow kwenye page yetu Instagram na subscribe YouTube channel yetu Ads Creators. Keep your business on top.